Madiwani wajitambue wajibu wao, watambue majukumu yao, wasifanye kazi kama zimamoto. Kwenye kata yao kuna majukumu makubwa ambayo yanawakabili, na wenyewe wasifanye kama kazi wapita njia. Tunahitaji Mbeya miaka 5 tufanye kazi kubwa kwa kushirikiana na kwenye mabadiliko makubwa tuyaone. Wametupa fursa hii wananchi, tutumie nafasi hii kuhakikisha kwamba tunafanya ushirikiano mkubwa na serikali, tunaisimamia serikali, tunaiagiza serikali, si kuteta, hapana. Tunaweza kufika. Vikao vya nje nje ya taratibu tuache, hayo ni majungu. Na lingine kubwa, kujipendekeza. Kujipendekeza kwa watu, hapana, ni kiongozi. Mimi leo nikijipendekeza kwa mtu, sasa mtu mwingine au nalia, huyu mwingine ambaye anategemea mwenyekiti wa chama mkono atatatua tatizo, akifika na anasikitika, ataamini chama, atajua chama hakipo. Kwa naomba mshikamano wote wananchi wa mkoa Mbeya bila kujali itikadi ya vyama, kabila, dini, ukanda. Hamna, tushikamane.